Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tunashukuru kwa waimbaji wetu. Sasa tunafika katika kipindi chetu cha matangazo. Kumsimamisha musika asimame ili atupe matangazo. Wakristo tujue ya kwamba kanisani, tunapokuja kanisani kuna vitu viwili vikubwa. Kuna neno la Mungu na kusikiliza habari za kanisa. Kwa sababu yale ambayo unayoambiwa kuhusu habari za kanisa, yale yanayofanya kanisa iendelee. Kwa hiyo tuteke masikio yetu ili tusikilize matangazo.
Aha, Bwana asifiwe sana. Bwana ahimidiwe. Bwana ahimidiwe. Bwana ahimidiwe. Itika kama umeokoka. Bwana ahimidiwe. Kuna mtu ambaye angala anatoka kwetu Kongo au kambeni, anakuja na pupa, nitakuwa nakula kila kitu mpaka nichoke, si ndivyo? Kuna pastori moja ni rafiki yangu tena na mtani wangu, mkewe alikuwa akisema nikifika Marekani ngeketi pata ruru zikimbie kabisa. Sasa wakati alipozimana alikula moya tu, na mpaka sasa sema mimi na hizi tuachane wazima. Tunaona huko? Napenda niseme hivi, problemu ya chakula huku Marekani isitume watu wasimshukuru Mungu. Bwana asifiwe sana. Isitume watu waseme kwamba tutakula. Hapana. Kama ni kula, tumbo yako inakula ndizi moja na maji unaishi. Wengine ni nini hivi? Hapana, sitakula tena hivi. Kwa hiyo ni sharti tumshukuru Mungu kwa sababu tumepata neema ya kuja huko. Sasa hatuna matangazo mengi. Kisha matangazo tutamwalika ndugu Kuibe ana neno la kusema. Tunasema kwamba katika muungano wetu pale jana tulisema muungano ulikuwa makanisa ngapi? Ilikuwa makanisa 6. Sasa muungano wa makanisa 6 tukaita watu wengine wakasema na sisi tutajiunga na nyinyi, na sisi tutajiunga na nyinyi. Kwa hiyo tuna sababu ya kusimamisha uongozi wa kanisa la Akron, tuwakaribishe katika muungano wetu. Bwana asifiwe sana. Na tunasubiri neno la mwisho kutoka Indiana, labda litafika kwenye simu. Litafika kwenye simu tutawaambieni. Bwana asifiwe sana. Lakini Wakroni wamesema hapana, mlikuwa 6, sisi tumeingia wa 7. Bwana asifiwe. Na ni sharti nyinyi mwafanye nini? Muwakaribishe. Watu wa Akron wasimame. Tuwakaribishe tena kwa muungano wetu. Bwana ahimidiwe. Bwana ahimidiwe. Kila ambacho tutakuwa tunakula na nyinyi mtakuwa mnakula, si ndivyo? Kila ambacho tunasema hivi, tutakuwa na mkutano sehemu fulani, wewe mtatia dola 100, huyu dola 100, dola 100. Hizi zote ambazo mmekula hapa zimetoka wapi? Dayton, zimetoka wapi? Kentucky, sehemu zote. Asema tuchangie ili watu wasife na njaa. Na wanakula wanasaza, wanakula wanaacha. Garbage imejaa hivi. Labda mtu anaweza toka nyumbani kuja kukaa pale ku garbage, atashiba, atachoka na mengine atapeleka. Si ndivyo? Mjisikie huru na tunawakaribisha katika muungano wetu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Tunasubiri watu wa Indiana nao waseme moja. Cha pili, nacho kwanza hili inaweza leta tatizo. Tuna vitabu vya wokovu pamoja na Biblia. Ai Biblia ambayo ina jarada lake Inauzikana dola 75. Dola makumi saba na ngapi? Dola 75. Sasa wewe wakati unapopelekea ndugu yako pesa, kumpelekea ndugu yako pesa dola 75, utasema nahitaji chini franga cha nini? Lakini neno la Mungu litatafutwa. Sijui kama mlisikia kwamba papa mmoja alisema kwamba hii Biblia ni sheti nini ilunguzwe itoke waanze Biblia nyingine, si ndivyo? Mlisikia? Lakini hata niwaambie ili niwaambie ukweli, Antikriste atatoka nje. Antikriste atatoka kanisani. Ndivyo maandiko yanavyosema. Bwana asifiwe sana. Inasubiri jamaa la nani? La Dani, ambalo ni mmoja wa wale wana wa Yakobo. Dani. Katika mzao wa Dani mtatoka nani? Antikristo. Na yule atasumbua kanisa. Na cha kwanza atasumbua kanisa, Biblia ifanye nini? Ilunguzwe. Na wanaanza kuonekana. Lakini dola 75 na ikilunguzwa, unaweza kaa kwenye chumba yako unasoma na Mungu atakusaidia. Bwana asifiwe sana. Wanapata ajipatie Biblia 75 ziko hapa. Na kuna Biblia nyingine. Hii Biblia ni sheti nyinyi viongozi. Biblia yenye uzima tele hii. Muko makomantere ni Waafrika, wa teolojia Afrika walikaa pamoja wakaandika mambo mzuri sana. Kwa term ambao wa teolojia wanasema wana africanize christianisme. Yaani wanapenda sema huyu Kristo sio wazungu, hapana. Sina sema ni mwalimu wa Biblia, si ndivyo? Niwaambie ukweli. Asema hapana. Huyu fulani, huyu fulani. Betawala kwetu wanasemaga nini? Betawala walikuwa wanasema hata manguo tuache kuvaa manguo, si ndivyo? Eta tutaacha kuvaa nguo. Sasa yeye anasema aache kuvaa nguo, uko na nini sasa? Na pia nisema hii Biblia ni nzuri sana, nayo inauzikana dola 100. Hayakuwa na kitu. Huko ukienda sokoni unapeleka 1000. Na 1000 itaisha, si ndivyo? Lakini kwetu 1000 ya. Kama ni kuoa, anakwenda huyu anaoa, huyu anakwenda anaoa, anaoa, anaoa. Dola elfu ngapi? 1000. Lakini Biblia ni ya lazima sana. Bwana asifiwe sana. Ziko hapa pamoja na zingine mwenyewe anahitaji, niko nazo pale. Biblia na nyimbo za wokovu dola 25. Kwa hiyo jipatie moja ya Biblia na nyimbo za wokovu pamoja na tenzi za rohoni na nyimbo za uwanja, zote ziko hapa. Mwenye anahitaji fika hapa ofisini upate kwa bei nafuu. Bwana ahimidiwe sana. Tayari katika programu yetu tulikuwa na, lakini tukiacha hivi utakuta wengine nasema hapana. Kwa hiyo watu hapa wanasema karibuni tena. Ndivyo. Karibu tena kwenye mkutano wa Pentecost. Si ndivyo? Na hapa watu wa fedha, watu wa fedha, watu wa fedha. Tuambie kweli, watu wa kama kanisa ambao tusikilizane kwanza. Makanisa ambayo tunayo ni makanisa ambayo inatuzidi miaka. Nyumba ambazo tunanunua zinatuzidi miaka. Nina nyumba ambayo nimenunua imejengwa tangu mwaka 1916. 1916. Nilikuwa wapi?
Atache
Wakaniambia hii nyumba ina miaka 106.
kanena manyi wangu
Sijajulikana nitakuwa wapi. Hata mono huyu mono bado hajazaliwa, si ndivyo? Baba yake, hata baba yake. Hata basi pale hajajulikana baba yake hajazaliwa, si ndivyo? Nyumba ilikuwa tayari ishakuwa hapa, si ndivyo? Sasa hizi nyumba zina matatizo. Lakini pamoja na Mungu, pamoja na ushirika, tutajitahidi tufanye uwezekanavyo ili tuwe tunamwabudu Mungu wetu. Bwana asifiwe sana. Kanisa la Dayton lina tatizo kubwa. Na nini, yani wanasema nini? Hite yake hite kule chini, wakati inapotoa inatoa na udongo.
Yaani imeisha tuseme vizuri. Hivi tunaweza fanya defile hapa, hata wazungu wanaweza ni wanani wale? Ni Waafrika. Tusiige hii mila ya huku. Sisi ni Waafrika, ni sharti tuvae mavazi ya dini ya Kiafrika. Sasa utakuwa mzungu. Hata hapa wazungu utakuta kila watu wana mila zao. Kwa hiyo kwa mavazi, kwa mambo mengine tunawashukuru, tunasema tena karibuni ili tushiriki, tufurahi kwa kazi ya Mungu kwa ajili ya utukufu wake. Karibu ndugu Kwibe kwa neno lako.
Na wanampenda Mungu na wanapenda kumtumikia Mungu. Ukipenda Mungu na upende kumtumikia, sababu utalipwa siku moja. Baadhi ya watu tangu afika Marekani hajatoa hata dola 20 kwa sadaka. Huyu ni mtu huyu kabisa. Ni ajabu. Ndio tuna sketi kidogo tutatumika. Naomba kila mtu kwanza ajiombee, umwambie Mungu, nitafanya nini kwa ajili yako? Kila mtu ajiulize, Mungu wangu, mimi niko hapa sababu mwenyewe unanipenda. Hebu ndugu mjomba kutoka sijue kanisa la wapi, omba, simama na ukaombe Mungu. Umwambie Mungu, hapa kuna kazi tutatumika. Inawezekana Mungu tunakualika uje ukutane kila mtu ili kazi yako iendelee.
Bwana Yesu asifiwe. Nina neno moja ya kuongea mbele ya mimi kuomba Mungu. Ninao furaha sana ya kuwa pamoja au ndani ya watoto wa Mungu. Kwa majina nimeitwa Pastor Elia Kijana. Nina ombi moja ambao nataka niwaombe watu wa Mungu, wa jumba yangu, wa ndugu zangu, wa dada yangu na vijana. Nimetaka kuwaomba munisaidie kwa maombi, sababu nina familia yangu, watoto wangu ambao wamechelewa Kenya na wapo katika njia ya kutoka, lakini njia bado hayafunguliwa. Na nilipewa juma moja au mwezi moja wakuwe hapa. Ni watu 5 au 6. Kupitia makanisa yote yenye kuwa hapa, nimesikia mtumishi wa Mungu amesema tunapenda kutoa pesa yetu kwenye chakula, kwenye mavazi. Unaona hii nguo mimi navaa hapa ni 6,600 ambao mimi nainunua. Lakini kusema nikuje kutoa pesa hapa ya kanisa, mtu anakuja na dolari 1. Kwa maombi yangu ambayo mimi naomba na sadaka hiyo ambao wanatangaza hapa 900 na kitu fulani hivi, 900, na mimi naenda tena kutoa kwa maombi yangu ambayo nimeomba kwa makanisa yote. Muniombee watoto wangu wafike hapa. Natoa dola 100 sasa hivi nikienda kugari na dola 100 inakuja. Nina imani ya kuwa maombi yenu itafanya kazi. Biblia inatuambia kama Yesu Kristo wakati alikutana na wakoma, walikuwa watu 10. Hawa wakoma walienda kutafuta msaada kwa Yesu. Na Yesu alipowaponyesha wakoma, mtu mmoja tu ndio akarudia kusema asante. Nadhani kama maombi yenu ikikamata, nitakuja tena kurudisha asante kwenu. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, Mungu wa Israeli, Mungu ambaye hajawahi kuacha waliokuwa wako. Biblia inasema nani ambaye atakuja kwangu na mimi arudie kana vile aliyokuja? Hakuna.